Kwa vipimo hivi ambavyo vinavyoonekana hapa mbele yetu hapa, kuna vipimo mafungu haya hapa shilingi 500 sasa hivi, kipindi kile ilikuwa tunauza shilingi 1000, na haya makopo haya yalikuwa tunauza shilingi 4000, sasa hivi yamepungua bei kabisa, inauzwa shilingi 3000 hadi 2500. Na kilo moja ya nyanya ilikuwa inauzwa shilingi 5000 kilo moja, na sasa hivi imepungua bei kabisa, nafika shilingi 3000 tu basi. Na ndio maana tunachukua fursa hii kuwakaribisha wateja wetu kokote waliko katika kona zote za Mtwara kwamba sasa nyanya imepungua bei na waje kwa wingi sana kuja kununua. Sababu tunawapenda, tutawapa ushirikiano vile vile.
Jina naitwa Charles Chambea, ni katibu wa soko la Sabasaba. Ndio.
Okay. Tuambie bei ya nyanya hapa katika soko hili la Sabasaba ambapo pia tunaamini nyanya ndio inapatikana hapa kwa wingi mkoani Mtwara ama katika mji wetu wa Mtwara. Hali ya nyanya ikoje?
Ni kweli Sabasaba ndio tegemeo, yani wajasiriamali ambao wanajitahidi kufanya utafiti na kuhakikisha nyanya inapatikana kwa siku zote. Kwa kipindi kilichopita nyanya ilishafika 85,000 kwa box. Hivi leo tunavyoongea nyanya ni shilingi 65,000 hadi 60,000 kwa box. Kwa hiyo maana yake imeshuka kidogo bei.
Kwa majina naitwa Kasim Kovu, napatikana katika eneo hili la soko la matunda na mboga mboga lililoko Mtwara mjini. Na shughuli yangu kwa ufupi ninaifanya mimi ni muuzaji wa nyanya kwa rejareja. Nachukua huko kwa bei ya jumla kwa madalali wenyewe, alafu nakuja hapa naweka nauza rejareja. Kwa hiyo tunawauzia wateja wengine wa kawaida, sio ambao wanakuja kununua jumla kwangu, mimi nauza rejareja.
Hali ikoje ya nyanya kwa sasa?
Kiukweli kabisa hali ya nyanya sasa tunaona kama imepungua bei kidogo kutokana na mazingira ya mwezi mmoja huko nyuma. Sasa hivi vipimo vyetu hapa kama unavyoviona hapa, yani vimepungua kidogo bei tofauti na kipindi kile cha mwanzo. Na kupitia ile hapa, kwa sababu tulipata na ukame kidogo wa wateja kutokufika kutokana na hali zile ambazo zilikuwepo kwa mwezi mmoja nyuma huko. Wateja walisusia kabisa kutokuja, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba wanakuja kuja, maanake washajua na wenyewe kwamba nyanya zimepungua bei kidogo. Na tunazidi kuwakaribisha kwa wale ambao walikuwa bado hawajafahamu, waje Sabasaba wanunue nyanya, bado zimeshuka bei sasa hivi, sio tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Okay.
Mimi naitwa Halima Yusuf Sanjula, nimetokea mkoa wa Morogoro, lakini nyanya imetoa Iringa.
Ukiwa kama mfanyabiashara wa nyanya, hali ya nyanya unaionaje? Kwa sababu takriban wiki mbili ama tatu hivi tatizo hili kwa nchi nzima limekuwa kubwa, lakini sasa pia tunakuona umefika hapa Mtwara, hali ya nyanya unaionaje kwa ujumla?
Kwa sasa hivi nyanya itaanza kuwa nyingi kwa sababu mvua Iringa zimepungua, nyanya ndio inaanza kutoka sasa hizi. Inatoka nani Dabaga, inatoka Kidamali, inatoka Kiwele mpaka Makambaku. Nyanya sasa hivi inaanza kuwa nyingi na Ilula. Sasa lazima itakuwepo nyingi nyingi kidogo.
Yeah. Na Mtwara ni mara yako ya kwanza huwa unaleta?
Naitaga mara nyingi sasa hivi na miaka kama mitatu kwa sijaleta.
Bei ya nyanya ilipanda, lakini kwa sasa hivi mnaiuzaje?
Tunauza 60,000, 55,000, naona mpaka 40,000 hapo watu wanatangaza.
Na hii 60,000 ni kwa Mtwara ama ni katika maeneo?
Katika Tanzania nani maeneo yote, hata Dar es Salaam inauzwa bei hiyo hiyo na Dodoma nayo inauzwa bei hiyo hiyo.
Sasa kwenu kama wafanyabiashara inawapa changamoto gani? Kwa sababu kama bei ni moja.
Huku kwa Mtwara nauli bei kubwa. Inatugharimu nauli. Ingekuwa nauli kutoka Iringa kuja Dar es Salaam nauli 6,000. Huku unaongezea tena shilingi 4,000 tena juu. Maana huku unatumia gharama 10,000, inazidi 4,000. 4,000 mimi ingekuwa ndo faida yangu kwa Dar es Salaam.
Okay. Kwa ukileta huku upate faida.
Ndio kama hivi sipati faida.
Okay. Na sasa hivi kuna mzigo tayari umekuja nao?
Nimekuja nazo boksi 59
Okay. Ni vitu gani ambavyo mnakumbana navyo changamoto zingine kama wafanyabiashara wa nyanya? Kwa sababu wakati mwingine tunaambiwa kwamba bei mnapandisha ama inapanda ukiachana tu na mvua, lakini changamoto mnazokutana nazo barabarani ama kwenye mamlaka hizi za miji.
kwa sasa hivi. Hapa sasa hivi kama hivi changamoto si ndio kazi tulizokuambia, tukifika hapo kwenye mageti nako una ushuru bado unapata uje ulipie tena hela nyingine tena 5,000. Sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu ushuru unaingia mpaka serikalini na kitambulisho cha serikalini tunacho. Sasa tunashangaa ushuru tena muulipe tena hapo getini, uje ulipe tena hapa sokoni. Maana hiyo sisi tunanyanyasika wafanyabiashara wadogo wadogo.
Kwanza niwaambie tu wateja wetu kwamba nyanya Huwa tunapenda nyanya wakati wote ziwepo na zilike kwa bei iliyo nafuu kutegemea na hali ya maisha sasa ilivyo, lakini tunalazimika kwa sababu ya ule upatikanaji wake, ingawa na sisi tunafanya jitihada zote kuhakikisha hata kama inakuwa bei kubwa, lakini nyanya ipatikane. Na huwa hili ni zao la matunda, huwa linajishusha lenyewe na linajipandisha lenyewe kutegemea na upatikanaji wake.
Kwa jina naitwa David Paul, ni mwenyekiti wa soko la Sabasaba. Kwenye soko langu la Sabasaba linahusika na biashara za jumla, kwa maana kwamba mboga mboga na matunda ikiwemo nyanya, maembe, aina zote za matunda pamoja na vyakula. Kwa hiyo kwa sasa hivi kulikuwa na shortage kidogo ya zao la nyanya pamoja na vitunguu, lakini kidogo hali iliyumba, lakini sasa hivi kidogo hali inazidi kuimarika. Nyanya zinaanza kuingia sasa hivi sokoni. Tuna nyanya kutoka Makambako na Morogoro ambapo kwa hapo awali tulikuwa tuzipate kutokana na ile hali ya mvua, lakini sasa hivi zimeshaanza kuingia. Lakini unapata nyanya nyingi pia kutoka Ruangwa, ila kwa sasa hivi bado hazijaingia, ila kila siku mzigo unaingia. Na hata bei sasa hivi imeshuka kutoka ile shilingi 80,000 mpaka shilingi 60,000 sasa hivi kwa boksi la nyanya, na shilingi 55,000 kwa tenga. Kwa hiyo zao linazidi kuimarika kuingia sokoni. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo.